Feisal Salum Abdallah, nyota mshambuliaji wa Azam Football Club na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, amekiri na amekubali wazi ya kwamba yupo tayari kujiunga na wanajangwani mara tu baada ya mkataba wake ulipokuwa unatamatika pale Azam Football Club. Na kwa namna moja ama nyingine, alipokuwa anahojiwa na moja kati ya chombo cha habari cha mitandaoni ambacho kinajihusisha na michezo, aliulizwa swali na mwandishi wa habari ya kwamba Feisal Salum Abdallah, vipi zako na bosi ama rais wa YANGA Engineer Hersi Said zimekwisha? Akasema hapana, kuna namna yoyote ambayo yeye atamaliza tofauti na bosi huyo ama rais huyo wa klabu ya YANGA kwa maana ya Engineer Hersi Said, na anasema kwamba hajamsamehe na hayupo tayari kumsamehe, kwani alichokuwa amekosewa ni kitu kikubwa, na Engineer Hersi Said kitu pekee ambacho anaweza kukifanya kwa Feisal Salum hivi sasa ni kumuomba msamaha bwana mdogo huyo, ili pengine Feisal Salum Abdallah aweze kurejea katika utawala wa Engineer Hersi Said. Lakini pia mwandishi wa habari akaendelea kumuuliza maswali machache juu ya kile ambacho kilitokea kipindi cha nyuma katika harakati za yeye kujiunga Azam, ni njia sahihi ambayo aliitumia. Akasema yeye Feisal Salum Abdallah kwa namna moja ama nyingine alikiri kwa kusema ya kwamba ilikuwa ni njia sahihi kwa upande wake, kwani mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kibiashara na kila upande unafanya biashara. Kwa hiyo yeye kutumia njia ile kwake, anachokisema ni kwamba ilikuwa ni njia sahihi kwa namna moja ama nyingine, na ndio njia ambayo imemsaidia mpaka hivi sasa. Anakuambia ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanamiliki mkwanja mkubwa, ambao wanapokea mshahara mkubwa katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, na amesisitiza kwa kusema kwamba anatakiwa yeye awe kama mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine wa kizawa ambao wamekuwa wakidhulumiwa ama wakinyonywa nguvu zao katika hivi vilabu ambavyo wanavichezea mpira na thamani ya wachezaji wa kizawa. Amesisitiza kwa kusema kwamba wachezaji wa kizawa wanatakiwa wawe na thamani kubwa tu kulingana na wale wachezaji wengine ambao wanakuja kucheza ndani ya ligi kuu ndani ya ligi ya Tanzania. Feisal Salum Abdallah ameyazungumza mengi sana, ameyazungumza mambo mengi sana, lakini pia amezungumza kuhusiana na asili ya viongozi wa mpira wa miguu Tanzania. Wamekuwa na tabia ya upendeleo, kwani inaonekana kwamba kunakuwa na hali ya wachezaji wa kigeni kuchukuliwa kuwa na favor nyingi tofauti na wachezaji wa Kitanzania, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa kinawakatisha tamaa ama kikawa kinadhoofisha vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Inatakiwa usimamizi, lakini pia viongozi wa hizi timu, hizi viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wawe na utamaduni wa kutengeneza wa kubalance favor, kwa maana ya kile ambacho anakitoa kwa wachezaji wa kigeni inatakiwa pia nacho akitoe kwa wachezaji hawa wa kizawa, ili pengine kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendeleza mpira wa Tanzania pamoja na timu za taifa. Kitu ambacho amekilalamikia kwa namna moja ama nyingine ni namna pia ya wachezaji wa kizawa wanavyokuwa wanaishi katika hizi timu za Tanzania. Maisha yamekuwa ni tofauti sana na wachezaji.